Unyama ni mwingi sana jioni ya leo, niko kipande cha Dege, maeneo ya Kigamboni bwana. Bwana. Nilipokuja huku Dege bwana kuja kumtafuta mshikaji wetu mmoja bwana, muita J Babu. Mnamjua J Babu nyinyi? Huyu ni msanii wa Singeli na ametoa mzigo mpya sasa hivi unaitwa Kwenye Ilibata. Bwana mzigo umeenda viral kinoma noma. Ama ni nini? Nyinyi wenyewe mnajua mashabiki. Bwana sisi hatuna muda mwingi wa kupoteza, hatutaki kukuchosha time hii hapa. Mimi naomba tumsogelee J Babu mwenyewe tupige naye mastori, maana si ndio tupo kitaani kwake au ni vipi? Na hapa ndo maskani kwake na wauni wote ndo wapo hapa. Yaani hapa ndo maeneo yake na unyama wote ndo unapatikana hapa. Na wao wenyewe watasema kupitia J Babu ni vitu gani ambavyo wanavijua kupitia J Babu na mambo gani ambayo wanayaona. Bwana, hem tusogee kwanza tuongee naye. Mnyamwezi mwenyewe ni mtu wa kupoa. Yaani mimi sijawahi kuona msanii wa Singeli ambaye ni underground afu anapoa kama hivi. Ndio kama hivi tunasogea bwana J Babu wewe. Oa, Mnyamwezi. Ah, huyu hapa bwana. Bwana mambo vipi? Unyama ni mwingi mzee wangu. Gudi kabisa. Bwana Masela ni aje? Fulu fulu. Unyama ni mwingi bwana, huyu ndio J Babu kama mnavyomuona hapo, Mnyamwezi kapoa ile kinoma noma yani. Bwana swala kizushi kwanza. Swala kizushi. Mara ya mwisho kununua cheni kama yule ulinunua shilingi ngapi? Maana sikia mwanangu anavaa vitu vya gharama kinoma noma. Babu, pia Wanyamwezi hapo.
Da. Hamna, si kawaida bwana, kawaida kwa sababu kimazingira sisi vitu kama hivi. Kawaida tu tukiingia mdosho hapo Karume mazingira fulani kwa wanangu ile tunapoa tu, unajua 15,000 ile utawala ni hivyo.
Mwanangu 15,000 unapoa kama hivi mzee wangu.
Si unajua loko ila kutokana na mazingira fulani damu, si unajua inaendana pia
Ah, okay, nishaelewa. Kumbe mazingira fulani hivi. Unyama ni mwingi, hata blue anavaa vya mtumba. Sasa mzee wangu, kabla tujaenda mbali sana, tuje kwenye ngoma ya Ilibata. Kwenye bata pale. Oa mzee wangu, hii ngoma imekuwa kuwaje? Mbona imeenda viral sana?
Kutokana unajua watu wanapenda vitu tofauti, Alafu watu wanapenda kazi nzuri. Kutokana na mazingira jinsi ilivyo, nimewapa kitu kizuri na kitu wanachokitaka. Ushaona, ndio maana mashabiki wamelipuka na ngoma kama hivyo umeipata, umeisikia, na kama unavyoisikia na vizidi kufanya kazi.
Kwa sababu mzigo mwanangu umejaa. Na watu sasa hivi wanauzungumzia, na hata YouTube unaona sasa hivi unasogea kinamna fulani hivi au vipi? Hem, tupe changamoto kwanza ya hii ngoma. Ulipataje changamoto yani kwenye swala zima kurekodi, kushuti, na wewe ni msanii wa kawaida au una watu nyuma yako?
Watu wapo.
Watu wapo.
Watu wapo nyuma yangu. Pia changamoto zipo lakini za kawaida tu. Kama msanii changamoto zipo na zitazidi kuwepo. Ila ni kawaida
Hem, nipe changamoto ya kwanza ambayo umeipitia.
katika mazingira ya muziki, si ndio?
Mazingira muziki hapo, changamoto ambayo umeipitia.
Na changamoto niliyopitia ndugu yangu sio kubwa sana na yani sio ya kuzungumzia sana kwa sababu sio kubwa. Yaani changamoto ya kawaida.
Ah, sio sawa sawa. J Babu, hii ni ngoma yako ya ngapi mpaka sasa hivi kwenye muziki wako wa Singeli?
Hii kwenye pati ya 8.
Hii ngoma ya 8. Lakini hii ndio inaenda viral. Ah, kwa kwenye hizo ngoma 8, hii kwenye ripati ni ya ngapi? Ndio hiyo ya 8 au ni ya 7 au ni ya 6 au ni ya 4?
Blaza, kazi zipo, nadaiwa. Kazi zipo nyingi sana. Kazi zipo.
Unadaiwa na 8 mzee wangu.
Nadaiwa na muziki yani kwa sababu yani kazi zipo nyingi sana.
Kwa unataka kuniambia bado muziki unakudai? Haya bwana, nakubali sana. Na kwenye ngoma zako zote, hii ndio ngoma ya kwanza ambayo ina video au kuna nyingine ambazo zina video?
Hii ndio ngoma ya kwanza kufanya video boss.
Ndio ngoma ya kwanza kufanya video, maana yake naweza nikasema hii ndio ngoma yako ya kwanza kuwa kubwa.
Hii ndio ngoma ya kwanza kufanya video na hii ngoma ya kwanza ndio lozoa mashabiki kibao na kunipokea kama hivyo, vibe la kutosha nini.
Ah, shega unyama ni mwingi sana. Sasa J Babu, ukija kuniambia kwenye hii Kigamboni, kwenye hii kata yako hii, sawa? Naamini wasanii wa Singeli wapo wengi.
Ndio.
Wewe umejiweka namba ngapi?
Hapo kwenye namba siwezi nikatoa mimi kwa sababu mimi sinafanya kazi. Mimi nafanya kazi watu wanaziona, shabiki zangu, wadau wanaopenda mziki msafi, mziki mzuri, wao ndo wanaona, wao ndo wananipa respect bwana, wewe namba fulani, ila siwezi kujipa namba mimi.
Sawa sawa, hebu tutafute sehemu kwanza tupoe ili tuongee vizuri. Naona hapa kama vile unyama ukai vizuri hivi. Oh, mwanangu unaweza kumpisha kidogo J Babu atulie kwanza hapa kwenye liboda ili kwanza ili mambo ya vizuri. Bwana huyu ndio J Babu. Tunaenda naye lakini mwisho wa siku atafika sehemu mbona atashindwa kujibu maswali, atakuwa anacheka cheka tu. Twende sawa mzee wangu. Hapo shega, wewe msanii mkubwa bwana, utakiwi kupoa poa kusimama muda mrefu utatetemeka miguu. Bwana, nimesikia kwenye ngoma yako kuna Pacheco Midundo. Connection yako wewe na Pacheco Midundo ilitokea wapi?
Da, yule naweza kusema yule producer wangu. Yule producer wangu wa ngoma zangu mimi, kwa sababu ngoma nyingi sana kanifanyia yeye Pacheco Midundo, japokuwa ana mazingira yake, yule ni mimi producer wangu.
Ah, okay, yule producer wako. Shega sana. Hiyo ni imekaa utamu. Mimi nilikuwa nataka kujua connection yako wewe na Pacheco Midundo kwa sababu umbali wa kutoka hapa mpaka na kwa Pacheco Sio pole pole, maana lazima uvuke. Na ndio maana nimekuuliza connection yako ili kuwaje kuwaje na wewe ni mzaliwa wa hapa.
Pacheco Midundo mimi tumekutana katika mazingira ya kazi, mazingira ya show show hizi tumekutana, kukutana, nikaona mtu mkubwa sababu Pacheco kidogo naye ana kipawa yule. Nimekaa naye, kaambia bwana mimi mazingira fulani nafanya hizi kazi mazingira hivi na hivi na hivi. Mimi mwenyewe ni producer, producer nikamuingilia ofisini kwake. Mungu ka bless, tumefanya kazi, ndo kama hivyo unaisikia kazi na yeye ndo anazidi kufanya kazi zangu.
Sawa, kwenye ngoma zako zote nani nataka kuniambia kafanya Pacheco Midundo?
Kasolo kama kazi mbili hivi.
Ambazo
Ukiachana naye kwenye party kuna nyuma hapa niliachia ubasi. Ile. Kwa hiyo yani ile kafanya Mushizo. Na ngoma nyingine pia nimeenda kufanya huko wapi hapa? Kwa nani wamwita nani producer yule kitambo sana kipindi hiko.
tuachane naye tufanye imepita kwa sababu tunazungumzia kwenye party. Sasa mzee wangu, kabla ya yote. Sawa, mimi ningependa kujua huyu sponsor ambaye anakufanya J Babu na kwa J Babu, maana sio kwa mipozo kama hii mzee wangu.
Kupoa kawaida mzee, kwa sababu mimi si Mnyamwezi, kupoa kawaida.
Unapiga maisha gani ukiachana na muziki?
Kachana na muziki. Mimi bwana sina mishe maalum cha kwanza. Mimi ukinipa kazi ya rangi, ukinipa kazi yoyote mimi sina mishe maalum. Hata ukinipa chombo kama hivi mimi nasanya, hata wanangu wote wanaelewa. Yaani sina kazi maalum.
Sema ndo maisha yenu waimba singeli, ukiwauliza wanakwambia si kazi yote tunafanya, maana yake hata kukaba yenyewe ndio mlipotokea. So sio kwa ubaya wanangu, msichukulie vibaya tu kwamba eti hata kwamba anakaba wakabi bwana au vipi bwana.
Kwa sasa hivi kazi.
Ni story tu hizi 1 2 3. Sasa J Babu, tuje kwenye mafanikio ya muziki. Muziki umekupa nini mpaka sasa hivi? Muziki huu wa singeli.
Da. Lala muziki mimi bado hujanipa kitu.
Kwa maana yake wewe muziki unakudai na wewe muziki unaudai.
Da. Mimi muziki naudai sana. Yaani naudai sana, muziki mimi bado hujaanza kunipa.
Kwa hiyo nyote mnadaiana hapo mlipo. Kwa hiyo mdai mwenzie sana hapo ni nani? Muziki au wewe? Wewe unacheka.
Mimi hapa naudai.
Wewe ndio unadai sana. Sawa sawa. Kunaga mbaya. Kwa hiyo utakuniambia hata kwenye hii ngoma ambayo sasa hivi imeenda viral, imefanya mpaka sisi tukakutafuta time hii hapa. Nataka kuniambia mzee wangu ni kwamba bado haijakulipa, haijarudisha hata ile hela ya studio kule kwenda kurekodi tu, yani acha action ile ya kwenda ya studio tu bado haijarudisha.
Ndio. Hizo si zipo, hizo zipo kawaida, ila kutokana na mazingira ukubwa na kipawa, mazingira bado. Muziki kama unavyoona unazidi kusogea, nazidi kwenda. Sijajua hapo mbele ya safari itakuwaje kwa sababu kazi bado ipo hewani, nazidi kwenda. Kwa hiyo sijajua hapo mbele ya safari itakuwaje, ila bado haijanilipa.
Haijakulipa. Kwa hiyo kuniambia mpaka sasa hivi mwanangu simu hazijaita kujisemea mwanangu Young Lunya.
Simu kawaida. Simu hizi za nini hizi? Hizi kawaida, si unajua, hizi kawaida.
Kwa hebu ninong'oneze mpaka sasa hivi ushapiga show ngapi? Tunaulizana tu mzee wangu.
Sio kibao mbona nafanya, sio kibao nafanya.
Kwa hiyo kumbe ngoma ishaanza kulipa, yani mtonyo upo.
Bado haijaanza kulipa. Yaani kulipa bado.
Kwa hiyo ila show zipo nyingi na simu zinaita.
Show zipo. Simu zinaita.
Kweli alisema Young Lunya siku hizi simu zinaita na zitaita kwa sababu mziki unatulipa. Bwana mziki kweli unalipa. Vijana kama mnavyoona sasa hivi wanapambana na sisi wenyewe pia tunapambana upande wetu pia vile vile. Msione kama mnapambana peke yenu mkaanza kujishaua shaua. Kwa hiyo mzee wangu, hebu niambie mpaka sasa hivi una demu?
Kwa sasa hivi demu sina.
Ablo, acha utani bwana.
Serious.
Sasa mimi nakuaga waongo mjue.
Yaani sasa hivi labda nikwambie demu wangu. Mimi nishavyosikia lile beat lile. Yaani nikisikia lile beat lile.
Biti la mziki lile. Walete walete.
Hapo mimi ndo na utawala.
Wewe usiku ukilala baridi kali unawasha mziki viti lile ndo na
Ndugu yangu, kwanza mimi nalala saa ngapi?
mnalalaga nyinyi.
Kulala sawa tu, lakini sisi hatulali.
Kwa hiyo mwanangu wewe ulagi karanga mbichi wala mchuzi wa pweza. Wanaje babu watuongopea mzee wangu. Mnaona wanangu eh? Mimi nawaambia kuna maswali atashindwa kujibu. Kwa hiyo mwanangu unywage mchuzi wa pweza.
Situmii.
Vyakula tunavyokula vya mafuta mafuta hivyo. Kwa hiyo vinakimbilia wapi sasa mzee wangu?
Bwana.
Bwana ni utani tu kidogo mzee wangu. Lengo tujue maisha wasanii wanaishije. Huyu ni J Babu, tumekuja kumtembelea mtaani kwake. Tukitoka kupiga naye story, lazima tupige story na wanaye japokuwa hata wawili watatu tu ambao wanamjua vizuri J Babu. Yawezekana yeye mwenyewe anatuongopea, lakini wanaye wanaweza kutuambia vitu vizuri kuhusu yeye. Yawezekana demu wanaye lakini anaficha. Si unajua wasanii bwana. Yawezekana hapa alipo sasa hivi anamtuni Paula. Si ulimuona Meja Kunta naye alisema na demu kaenda kumpata Tunda. Ndio hivyo wanavyofanya wasanii. Unajua tena wazo wa kupoa. Kwa hiyo mzee wangu sasa tuachane na yote. Ukiachana na marafiki na watu wengine wa kawaida mzee wangu, familia Inakusupport vipi kwenye huu muziki ambao unaufanya?
Kwanza cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani naweza nikasema kama na bahati. Na bahati vipi? Yaani sikupata ugumu sana kuelesha sana familia yangu kutokana na kitu ninachokifanya.
Ndio.
Yaani kwa upande wa familia yangu mimi inanisaidia pakubwa sana.
Sawa sawa.
Kwanza namshukuru mamangu, kanilea vizuri mpaka hapa niliposimama, nilipofikia hapa, namshukuru sana, namshukuru sana.
Namshukuru sana.
Pia mama ndo ananipa support kubwa sana.
Blessing.
Jambo langu lolote ile nikimjuza, nikimwambia, apingi. Akiniona nipo sahihi limenyooka, ananiambia hapa kaa hapa mwanangu, fanya hivi. Mpaka hapo ananisikia. Support kubwa anapata kwa familia, mpaka mabrother waliokuwa nyuma wanisupport. Ah, nipingi.
Sawa sawa. Mimi ningependa kumjua huyu main sponsor. Unajua kati ya watu wote ambao wanakusupport kuna yule mmoja ambaye lazima atakuwa amezidi hata 1%. Je, ni mama au ni familia kiujumla au ni rafiki au ni ndugu wa pembeni, wenyewe tunaitaga wa hiari. Yaani ile familia ya hiari, labda ni brother wa hiari, dada wa hiari, baba wa hiari, yani wale watu wa pembeni ambao kakuona je babu anaweza lakini amekwama sehemu fulani, ngoja mimi nitie mzigo wangu bila kufikiria kwamba kuna makando kando yoyote. Mimi ningependa kumjua huyu jamaa ni nani na Watanzania pia wamjue kwamba kumbe J Babu ukiachana na yote anayoyafanya, kumbe kuna mtu nyuma yake anamfanya J Babu kwa hivi.
Da, yani kwa ananisapoti kwa sasa hivi na alokupo nyuma yangu hayupo peke yake. Ni wapo wengi kwa sababu wote ni watu wa kunishika mkono na wote watu wa kazi wanathamini uwepo wangu. Kwa hiyo yani shout out sana kwa blaza wangu, blaza Kapana, anatoa support kubwa sana kwangu. Ushaona, manager RK anatoa support sana kubwa kwangu.
Ndio. Kubali.
Na mwanangu sana, yani kama ndugu yangu, kama kaka yangu, kama mshauri wangu, yani ndo mtu wangu wa karibu. Anaitwa Boss Jangili, yani anatoa support kubwa sana kwangu.
Ndio.
Yani wote wanangu na wengine wote shabiki zangu, yani watu wote wanaonizunguka mimi, wanaonisikiliza mimi nawashukuru sana, nao ndo wanaosikiza mimi muziki wangu, nao ndo wanafanya mimi naitwa J Babu. Maana mimi mtaa ndo unanilea.
Kabisa, mitaa inatulea na mitaa ndo imetulea na itaendelea kutulea. Bwana, unyama ni mwingi jioni ya leo. Niko na J Babu mzee wangu, amepoa kama hivi mikausho mikali, ndo huyo sasa mwenye mgoma wake sasa hivi ambao unakimbiza mjini mzee wangu, ama ni nini? Unyama ni mwingi sana jioni ya leo. Tune hapo hapo mzee wangu. Hiyo ni CB Online TV babake, ama ni nini? Ni unyama ni mwingi sana babake. Sasa ni hivi mzee wangu. Tusende mbali sana tu, tunamalizia malizia hivi vipengele kwa sababu vipengele ni vingi na hapa ni simu zinaita. Sasa mzee wangu, tuje kwenye swala zima collaboration. Mpaka sasa hivi una collab ngapi au una mipango gani?
Mipango hiyo siwezi nikaweka rasmi sana kwa sababu ndo tupo katika mazingira hayo hapo hayo. Hiyo kama naweza nikaweka pending baadaye ndo naweza nikaizungumza.
Sawa sawa, kwa baadaye.
Kwa baadaye.
Sawa sawa, hiyo imekaa poa.
Kwa sababu siwastue sana shabiki, niwaache kwanza.
Watulie wahangaike kwanza na huu mzigo mpya.
Watulie kwanza, angalie kwanza mziki mpya huu, alafu baadaye sasa.
Tuondoke na mzigo mwingine. Hiyo nayo pia imekaa poa sana. Bwana, turudi nyuma kidogo. Mpaka umekuwa J Babu umeimba singeli. Maanake miziki mingine yote ukaamua kuachana nayo kwa sababu umeona sio miziki yako. Naamini kwenye huo muziki ambao unaufanya kuna mtu atakuwa amekuinspire kwa namna moja ama nyingine. Ni nani ambaye amekuinspire kuingia kwenye huu muziki wa singeli?
Niseme tu ukweli. Kwa mtu mmoja mmoja kusema hivi, mmoja mmoja kusema baba kuniinspire bwana mwanangu naweza, ni asilimia wengi sana wameniambia, lakini mimi mazingira kwa kipindi cha nyuma ndo bado sijaanza kufikia hii hatua nilofikia. Yaani vigodoro, sijui unavijua vigodoro.
Muziki wa vigodoro ule mida ya kwenda kukesha ile.
Yaani vile vigodoro vile, si unajua ile nikiendaga sana kuta wanangu labda pale wanapanda, si unajua ile wanaimba imba, afu unakuta mimi nikikaa nikisikiliza madongo yao hayaniingii.
Wanaimba imba.
Naona uongo wanachokifanya.
Ameni.
Ushaona? Basi mimi pale nikishika tu.
Ukishika mua tu baba.
Nikishika mua tu.
Watu walete mzee wangu. Hey, ni hapo baba. Kama namuona hivi J Babu natamani nione hilo lisho lake hata limoja kwanza. Bwana lazima tumpe mic na atalihangaika nalo. Yani hapo lazima mzee wangu tuone aliomo yamo. Ving'ola vinaita ni lazima baba. Kwenye huu mziki wa singeli naamini kuna msanii yupo ambaye atakuwa wewe ndo amekufanya upende mziki wa singeli. Kwa sababu vijana wengi wanaofanya mziki wanakuambia kabisa mimi nilianza kumwangalia mtu fulani. Je, wewe ulianza kumwangalia nani? Marejendi kwenye mziki wa singeli wapo wengi. Tukazungumzia kina Manifongo, kina Sholo Mwamba, kina Dogo Niga, Shona, kina Mzee wa Bwaxi. Shona wote ni marejendi. Sasa wewe ni nani ambaye amekushawishi Dogo Niga, Kono la Jini?
Kwa kipindi hiko, kwa sababu kwa kipindi hiko ujue mziki wa Singeli sasa hivi umebadilika sasa hivi.
Mziki sasa ubadilika, umekuwa singeli flavor.
Ila kwa kipindi hiko tukopo, yani sana sana mimi nilikuwa namfuatilia Niga, Blaza Kidene, so unajua mix. Nani ndo watu nikopo na wafuatilia fuatilia sana ni kuangalia. Blaza Niga.
Hivi na Nige akapotelea wapi mzee wangu? Wenyewe wasanii wa Singeli lazima mtakuwa mnajua. Unajua Nige akapotea mzee?
Hapo hamna anachokijua.
Ah, acha utani bwana.
Serious, hamna anachokijua kwa kubla.
Ah, bwana mbona kama tunaongopea. Unajua wasanii wa Singeli mnafichana fichana.
Kwa hapo hamna anachokijua blaza.
Mara mwisho kuonana naye?
Sikumbuki.
Lakini kapotea.
Siwezi kusema kapotea kwa sababu kimazingira ana kazi zake mwenyewe, ana kazi zake na zingine nazisikia, zingine hazisikiki. Mara hivi yani kwamba mtu yule kama kulipuka yupo au hayupo.
Okay, ana muda maalum. Imekaa poa pia hata hivyo. Sawa mzee wangu. Sasa mimi nataka unipe laza kwanza. Ukiachana na singeli laza ambayo unaimba, pia unachana. Unachana eh? Kweli. Maana imba singeli nasikia mna vitu viwili viwili tofauti na wasanii wa Bongo Flava.
Hamna sikujiongeza.
Kujiongeza. Sawa sawa. Bwana mimi sitaki tupoteze sana muda. Au vipi? Tumejua mzigo ndo hapo upo juu, J Babu mwenyewe ndo huyu hapa tushamjua, tumepiga naye story mbili tatu. Hatujampiga story sana zile za kukela, za kumkwaza kwa sababu tumemshtukiza. Hii ni interview ya kushtukiza jamani, kwa sababu sisi tumesikia mzigo hewani, tukasema haina haja ya kupoa, tunamtafuta, tumsikilize huyu jamaa imekuja kuwaje ngoma, mbona ngoma imeenda viral kiasi hicho. Unyama ni mwingi sana jioni ya leo, tunampa hilo limua sasa hangaike nalo time hii hapa jamani. Jamani ni muda wa hapa sasa, ni muda wa kusikiliza hizo ladha. Unatupa ladha mbili, unatupa michano na pia unatuimbia, lakini sisi tungependa kwa tuanze kuona michano kwa sababu kwenye kuimba mzee wangu tushakuona. Kwa kutuimbia ushatuimbia. Kwenye ile lipata. Afu wale wadada uliwatoa wapi kwenye ile ngoma?
Watu watemeke wale.
Wacha bwana.
Watu
Wezere wezere. Ah, mzee wangu unazurura, utakuwa kwa Temeke.
watemeke wale.
Unyama ni mwingi mzee wangu bwana. Mimi nampa, mtamsikia. Wangu, mua hapa, tembea nao, hangaika nao baba.
Yeah. Asante. Kijana usikate tamaa, japo baba kusamini, najua mtafutaji huonekana na mana. Nishomiza sana ndosi, nijue nitatoka, kila muda ukipita najiona kama bwegeda. Kipaji ninacho sijui nitatoka vipi, maana nilicho nacho kikubali marafiki. So jana, so juzi, masela, so kesho, nikizipata sina roho ya korosho, mimi na jelo, mimi na buku mfukoni kwenye dosho. Nikizipata tukutane.
Wapi tena tukutane?
Ndugu yangu.
Beach Kidimbwi au wapi? Si ndo maskani yenu imba singeli Beach Kidimbwi au Longoni? Maana kila msanii wa singeli utasikia tukutane Beach Kidimbwi. Sijui kuna nini Kidimbwi. Ndo mnapopatiaga kinatunda ni?
Hapana ndugu yangu.
Ah, situambiane tu mwanzo anatunda ule.
Unaambiwa mambo yana moto, mimi sina pa kushika. Idai na joto sina pa kufunika. Sijavaa kinyago, cheki ninavyowatisha. Na kama J Babu na nyota inawakada, nimetabiriwa toka miezi 9 nikija duniani nakuja kuwachezesha, usipinge.
Basi ngoja basi watakuloga bwana. Dulla Makabila analoga kila siku na wewe utazimwa mzee. Watu hawataki kufunikwa kwenye huu mziki. Bwana unyama ni mwingi jioni ya leo ndio hii hapo sasa tupo Kigamboni, tumekuja kumtafuta mwanetu aitwa J Babu na ngoma yake tumeisikia na mmeiona na wenyewe mkatutuma jamani, mtafuteni tuweze kumjua tupate vitu baadhi hivi ama nini. Unyama bado anao ni mwingi, mangoma anao kibao mwenyewe kama anavyojisemea na mengine ipo huko huko YouTube, mjaribuni basi kushuka shuka huko chini. Sio mnaangalia hiyo hiyo moja. Akishena zingine zinatembea bwana, tumfikishe mjini ama ni nini? Bwana interview zipo nyingi na huyu mzee ana mambo kibao na sio hapa. Kinachokifanyika sasa hivi inabidi tumuite studio kabisa kwenye mziki wako mpaka hapo ulipofikia. Ngoja nianze kusogea kwanza hapa mzee wangu. Bwana nipo kwa wanangu kama nilivyokuambia, tumetoka kupiga story na J Babu, sasa tunapiga story na washikaji zake. J Babu mwenyewe hajatukimbia, yupo hapa hapa. Akituzingua tunamuita mbele yako hapa tunapiga naye story. Bwana mambo ni vipi mzee wangu?
Baridi mwana.
Bomba kabisa.
Bomba kabisa.
Bwana ni vipi mzee wangu? Shega. Bwana hapo vipi? Dua mzee. Bwana anakuitaga nani kipande hichi?
Ah, upande hicho mimi navuma jina maarufu sana Mtupa.
Mtupa.
Yeah.
Kwa kweli Mtupa Mtupa Mtupa. Mtupa mtupeni. Bwana mzee wangu. J Babu ni mdogo wako.
Na tena sana.
Unamjua vizuri. Tupe historia ndogo ya J Babu ulivyoanza kumjua kupitia mziki wake. Wewe ulianza kumuona wapi mpaka ukamwamini kwamba J Babu anaweza?
Ah, babu mimi nimeanza kumuona hapa hapa mazingira ya Dege. Huyu ni mzao hapa hapa na wenyewe mimi mwenyewe binafsi namkubali sana yule kijana.
Kwa ni mzaa hapa hapa. Na tangu anaanza mziki wake makuzi yake yote mnayaona.
Yote tunaona.
Na ndio maana imekuwa rahisi hata kumpitisha kwenye area yenu kwamba huyu ndo wa kwetu.
Yeah.
Nakubali. Blaza kavia anamtetea hivi. Ngoja nimkwepe nije hapa. Bwana vipi mzee wangu? Yeye nikukalie vizuri. Vipi mzee wangu?
Fresh kama kawa.
Naona umepoa hapo mzee.
Hamna,
Umepozo mikali nini?
hamna kawaida.
Wangu watoto Kigamboni mnapoa. Boda boda ni?
Mi boda boda mzee.
Watoto wakali nini ile? Fresh wong.
Kama kawa.
Dua bwana.
J Babu wewe ni mshikaji wako. Inawezekana pia akawa ni mdogo wako. Au vipi? Hivi kwenye makuzi ya J Babu, maana nimesikia amekuwa hapa hapa kwenye makuzi ya J Babu, kwa wewe unavyomjua. Tusizungumzie maisha yake, tuje kwenye maisha yake ya muziki. Tusiingilie kwenye masuala mazima ya kifamilia, maisha yake ya muziki J Babu.
Amna, mimi namjua kwa jinsi alivyoanza mziki. Yani kwa jinsi alivyoanza mpaka tunafika leo tunamsikia sehemu tofauti tofauti. Kwanza tunamshukuru Mungu, kijana mwenzetu, mkazi wetu hapa mtaani kwetu, unajua anavyoonekana sehemu mbalimbali kama hivi anafuatwa kwenye interview.
Ndio nakubali.
Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu na tunaendelea kumwombea je baba.
Blessing. Umeongea vizuri sana mshikaji wangu, unyama ni mwingi kwa sababu maisha ndio yapo hivyo, lazima tupeane support. Kwa hiyo nisogee pia kwa mzee wangu alivyoona kama nimemluka akaona da jamaa mbona kaveka nikimbia hivi? Amna, sija kukimbia mzee wangu. Mambo ni vipi?
Poa poa, inakuwaje?
Shega kabisa.
Sure.
Unyama ni mwingi.
Ngai ngai.
Wanakuita nani mtau wako?
Shafi Chembela.
Shafi Chembela. Nakubali babake Shafi Chembela. Anakupatwa na majina ya ajabu. Sema Shega ndo kwetu huku mzee wangu, ndo kwetu. Lazima uwe na AKA. Jina kupa baba Shafi Chembela maarufu.
Yeah.
Nakubali sana. Bwana mzee wangu.
Yeah.
Wewe unamjua J Babu kama J Babu?
Kwanza nikimzungumzia J Babu, kwanza najisikia raha sana kwa sababu ni kizazi kipya kutoka nyumbani, si unajua eh?
Nakubali.
Yeah, kwa lazima nijisikie raha kwanza kumzungumzia J Babu kama namzungumzia mdogo wangu kwamba inabidi tunamsupport kwenye moja na mbili ili afanye video vya kueleweka, afanye show za kueleweka, anaimba fresh tunamuelewa. Kwamba ukimzungumzia J Babu kwamba na show, tunasafiri kijiji kizima yani.
Acha utani mzee wangu.
Yeah.
Kwa hata J Babu leo hii bwana imetokea papo mziki mnene hapa imembeba. Morogoro, watu mnasafiri.
Kijiji kizima tumeenda Tanga, sipo Morogoro.
Astaghfiru.
Tanga.
Acha utani.
Nakwambia Tanga ni tumeenda tushinde Morogoro. Tanga tumeenda tushinde Morogoro. Yaani ukisikia na show Longoni, kijiji kizima wanajeshi wenyewe wanasema nyinyi mmetoka wapi?
Bwana
Naambia sisi tumekuja kumwangalia J Babu.
acha utani.
Tukimaliza show tunaondoka na J Babu wetu. Sasa unakuwaje kwa maifu?
Mama, ngoja kwanza. Kwa nataka kuniambia ni kwamba hivi hii kata yenu inaitwaje?
Hii dege. Kata ya Somangila.
Kata. Kwa nataka kuniambia hii Somangila hii mwamba ndo rais yeye. Kwenye huu muziki.
Yaani huku sijawahi kuona hii dege hii kata hii Somangila hivi, yani mpaka tunavuka vuka huko. Sijawahi kuona zaidi ya J Babu.
Acha utani.
Wewe mwenyewe si ushasikia ngoma zake au bado?
Mimi tayari nimesikia, nimepita pita pale kwenye YouTube yake lile nikaangalia mzigo pale nikaona ndio ile ligoma lile kapiga mwanangu ana watoto wakali mule.
Wale chula kwanza usisikilizie.
Acha utani.
Yaani kama mtu unapenda watoto afu umekuja kwenye kilio kama kile ukakaa pembeni unashuhudia ambapo J Babu anapiga kilio. Afu na wale watoto wewe usimuona.
Nimeona mzee wangu maji yanamwagika hivi.
Sasa wewe unafikiriaje kama vile? Watoto wamesafiri wale.
Acha utani watu.
Wamesafiri.
Acha utani.
Wanafuatwa muda wote. Kwanza akija huko hawana hofu.
Bwana nitakutafuta wewe na J Babu mnipe siri ya zile totos kwanza. Ngoja nisogee bwana. Mbona zidi kunipa utamu mzee wangu. Ngoja nimsogelee mwanangu, naona kapoa hapa kitambo. Da. Unyama ni mwingi mzee wangu. Mambo ni vipi?
Mambo fresh.
Bomba kabisa.
Dua kabisa.
Wanakuitaga nani kipande hichi mzee wangu?
Ah, wananyendaga manyota.
Manyota.
Ewa.
Star baba. Tayari yani jamaa tayari star Manyota. Star Manyota. Bwana mzee wangu. Wewe ni kijana naona eneo hili hapa. Inawezekana J Babu akawa ni mdogo wako au mnalingana umri, yani tuseme ni age hiyo hiyo. Hivi unamzungumziaje J Babu?
Ah, namzungumzia vizuri kabisa. Kiufupi hana baya.
Kana baya.
Hana baya kwangu.
Acha utani.
Nampenda vizuri sana, naishi naye vizuri, napenda kazi zake zote. Maana kila anachotoa jiwe. Kwa lazima nimpende na nipende kazi zake.
Kwa hebu hii swali la uzushi samani. Bwana mashabiki, swali la uzushi, swali la uzushi. Kwenye makuzi yako wewe na J Babu. Kwenye ile misele misele yenu ile. Hamjawahi kufukuzia demu mmoja?
Na je babu? Ah, mingi fata mademu, anafuata mabiti tu. Eh, zake mziki.
Bwana jamaa mbona kama unamtetea hivi design fulani, mbona kama sielewi? Oya mzee wangu. Bwana hili ni CB Online TV mzee wangu, unyama ni mwingi jioni ya leo. Ili J Babu kama vile wanalitetea ile kinoma noma. Bwana watu wanamtetea. J Babu bwana yeye anakuambia hana mademu. Ila style yake ni mziki, demu wake ni mziki. Bwana mzee wangu J Babu. Bwana mimi nashukuru kwa sana kwa support yako mzee wangu. Wauni nimeona kama hivyo, nimekubali kwa kitu ambacho unakifanya. Watu wamekubali pia. Mziki unaofanya unaenda. Mziki ni mzuri kiufupi, nimeelewa. Mimi ningependa tumalize kwa kuitambulisha ngoma yako pia kwenye TV yetu na akaunti yetu ya YouTube kwenye CB Online TV. Itambulishe ngoma, watu waijue, itambulishe na wewe mwenyewe. Kifupi waelekeze watu waingie wapi ili waipate ngoma yako, wapi na wapi wanakupata wewe mwenyewe na vikolombozo yako vingine vyote, ili unyama uwe ni mwingi jioni ya leo.
Yeah. Jina naitwa J Babu MC, from Day Kigamboni.
Sina baya. Mimi bwana, kazi zangu zinapatikana YouTube, zinapatikana blog yoyote unayojua wewe. Ila hii kazi mpya nimepandisha video yake, nipo YouTube, sijaiachia katika blog nyingine yoyote. Kwa hiyo nakushauri ingia YouTube pale, subscribe channel yangu, usisahau kushare pale, kucomment, hii kazi yangu mpya nisupportini, maana mitaa mimi ndo nanilea na nyinyi ndo mnanifanya mimi naitwa J Babu, na nyinyi ndo kila kitu. Yani kwa Instagram natumia J Babu MC, YouTube natumia J Babu MC, Facebook natumia J Babu MC, popote pale mimi natumia J Babu MC. Kwa hiyo usisahau kunisearch mwanangu, kunitafuta. Shout sana, tupeane michongo.
Yaani kiufupi anamaanisha simu ziite hizo za show, hiyo collab akatai. Show zote anafanya kasoro ya 50,000. Kwa simu ite, hana baya mtoto watu, collab anapiga na yeye mwenyewe kashasema kwamba makolabo anayo kibao. Kifupi sasa kutembelea kwenye hizo akaunti zake akimaanisha YouTube, piga J Babu, usisahau kusubscribe, kulike na comment, share pale, mshauri chochote yeye yuko poa. Huko Instagram J Babu MC, Facebook J Babu MC, ukiingia huko TikTok kunako pia J Babu MC, huko ndo kwenyewe sasa, huko ndo maskini wenzetu tunapopitaga na kufanya maajabu. Teleza huko mzee wangu, ukimtaka Telegram J Babu MC, maana akasema mitandao yote ikibidi hata na Twitter J Babu MC mzee wangu. Na mimi namaliza kama hivyo na sign out. Wananiita J Voice Mtumbadi na hii ni CB Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare.